Wafanyabiashara wa kuku kutoka soko la Lubao wamelalamikia kutokuwepo kwa vyoo katika soko hilo na kukosekana kwa mahali bora pa kufanyia kazi yao, maana wanachomwa na jua mchana kutwa. Wakiwakilishwa na Peter Wafula, wanaomba vilio vyao vifikie serikali ya kaunti na vitiliwe maanani.
Mi naitwa Peter Chelume Wafula. Natoka sehemu ya Mugai ya Malava chini huko Mugai. Nafanya biashara ya kuku. Nimeifanya kwa muda wa miaka kama 16 hivi. Tangu tuanze biashara ya kuku, tumesahaulika na serikali. Huwa tunakaa tu kwa barabara, hatuna mahali pa kufanyia biashara. Hata wakati tunataka kujisaidia, hatuna vyoo, hatuna mahali tunaweza jisaidia. Inabidi utoke nyumbani kama umejisaidia ndio ukuje kwa soko. Bure hauna mahali utajisaidia. Na tunaona maafisa wa ushuru wanakuja kila siku kusanya pesa hapa. Sasa tunashindwa tuko Kenya gani? Kwa sababu hatuna mtu mwenye anaweza tusikiza, lakini wakati wa kusanya ushuru wa kuchukua pesa huwa wanakuja. Na county government haina mpango na wafanyabiashara wa kuku, sababu hata wakati gavana Oparanya aliingia kwa serikali kitambo, alituletea makaratasi tukasaini, hata anatupatia loni ya kufanyia biashara yenye hatutarudisha. Tukasaini hizo vitu zote na zikaenda county, mpaka saa ametoka hajatupatia chochote.
Amefafanua bei za kuku katika soko hilo huku akiongezea changamoto wanazokabiliana nazo.
Sasa saa hii kuku kama jogoo vile wanafunzi wamefungua imeshuka, imerudi 750 kubwa. Alafu yenye inafuata iko kwa 600, kike tunauza kwa 450, 500 kubwa. Hiyo ndio bei. Alafu ndoko iko kwa 250, 200, 350. Alafu pata iko ya 500, iko ya 600, ikirudi mpaka 250 hii ndoko ndoko, hii ndoko. Alafu kuna pata msinga pia, hiyo huwa tunauza 2000 moja. Kama wakikuja saa hali imekuwa ngumu, tunasumbuana sana kulingana na bei. Wanataka kununua lakini pesa hakuna. Inabidi tusumbuane kwa bei, lakini tunauza tu hasara sababu pesa haionekani. Vile watoto wamefungua ni kama pesa haiko.
Pia niliweza kukutana na muuzaji mwingine wa kuku ambaye alielezea changamoto zingine wanazopitia.
Kwa majina naitwa Caleb Chibole kutoka Matia Hall Ingotse. Nilikuwa nataka kusema hivi, kama sisi wanabiashara wa kuku, watu wenye wanatuuzia makuku wanatufanyia bei kali sana, kwa sababu hata sisi saa hii kuku tukileta hapa Lubao tunauza na 800, 750, lakini ukienda huko manyumbani watu wanatuwekea bei yenye hata tupati, tunauza hasara. Badala ya kutufanyia 700, 750, wanatufanyia 1000, wanatufanyia 900, na vile maisha imepanda hata tumeshindwa sasa tuuze bei gani. Hasa nilikuwa naomba wale watu wenye wanatuuzia makuku watusikie na watupunguzieko bei, kwa sababu saa hii maisha imekuwa mangumu. Wanapotutengenezea bei ndio sisi tunaweza kupata hata angalau pesa yao ya kulipia kwa watoto school fees, lakini wanapotukasia ndio unaona hata wale wakukuja kununua kuku hapa nao wanaona bei ikiwa mbaya, wanaogopa kununua kuku. Sasa nilikuwa naomba wale watu wenye wanatuuzia kuku washukisheko bei, badala ya kufanya 900, 850 watufanyie 750, kwa sababu saa hii kuku zimeshuka.
Nikiripotia Kurunzi ya 102.2 Lubao FM kutoka soko la Lubao, kaunti ya Kakamega. Mimi ni Christine Ayieko.